Kulitokea tatizo la polisi Mtwara.
Kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji.
Rais akasema huwezi wewe kuwa polisi umefanya hivi alafu ujichunguze mwenyewe. Alisema rais.
Kwa maana hiyo, taarifa niliyonayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe.
Sasa kwa nini hiyo sentensi isiongelewe leo na tusione hiyo? Unaposema mfano uchunguzi ufanyike, serikali imeweka tume tusubiri, utajichunguzaje?
Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka.
Kama kazi yako ni kulinda, na watu wameuawa, si umeshindwa kuwalinda? Sasa kama umeshindwa kuwalinda, aje mtu kutoka nje tujue ni wewe uliyeshindwa kuwalinda au kuna mwingine aliyesababisha ushindwe kuwalinda.
Katika uundaji wa tume ile kulifanyika makosa. Kuna watu ambao wanatakiwa wahojiwe, wenyewe ndio wanaoendesha shauri. Ni waliokuwa wakitoa amri, wenye dhamana, instrument, yuko kwenye tume huko. Na wanasheria wanasema a monkey cannot judge an affair of the forest. Yaani huwezi kumpelekea kesi ya nyani kwa ngedere, au kesi ya fisi ya mbuzi unampelekea fisi. Kwa hiyo obviously atahukumiwa kifo tu, kwa sababu fisi atajua kwa vyovyote vile lazima hii ni kama unamshtaki mdogo wangu, siwezi kuwa hakimu kwenye hiyo kesi. Hata kama ningeamua kwa haki, siwezi kuwa hakimu kwenye hiyo kesi. Kwa sababu gani? Haki haitaonekana, inaweza ikatendeka, lakini ile process yote haitaonyesha kwamba haki inatendeka. Kwa
CCM imetudanganya vya kutosha. Watanzania twahitaji mabadiliko, mabadiliko tuyatafutieni. Tumechoka,